Tukio muhimu sana kwa sisi wananchi wa Ilala na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Ni tukio ambalo linakwenda kutufanyia ukombozi katika huduma zetu za afya kwa kutia saini mkataba wa ujenzi wa kituo cha afya cha Mchikichini, kituo ambacho, Mheshimiwa mgeni rasmi, kimekuwa kikisubiriwa kwa muda mrefu sana, na leo hatimaye suala hili limefikia mahali pake, na tunatarajia baada ya tukio hili ujenzi utaanza rasmi. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna anavyotuongoza na kuweza kutupatia fedha nyingi katika utekelezaji wa miradi mingi ya maendeleo, na hakika tunatoa shukurani nyingi pia kwako Mheshimiwa mbunge wetu na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo unaendelea kutupambania katika shughuli za miradi ya maendeleo ikiwemo miradi ya huduma za jamii. Napenda kumkaribisha pia na kumshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa namna anavyoendelea kutusimamia na anatutia nguvu mtaalamu katika ujenzi wa jengo letu la kituo cha afya. Mkataba huu wa leo tuliousaini una gharama ya shilingi bilioni 5,298,420,361. Ni mkataba ambao unakwenda kujenga kituo cha afya ambacho kitakuwa na jumla ya ghorofa 4, ground floor moja pamoja na basement. Mkataba huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, unatarajia kutekelezwa kwa kipindi cha miezi 12 kuanzia tarehe tuliyosaini leo hadi itakapofika tarehe 26 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, tunatarajia jengo hili liwe limekamilika. Kwa hiyo wananchi wa jimbo hili wataendelea kupata huduma baada ya muda huo, na tunahakikisha kwamba tutamsimamia mkandarasi ipasavyo, mimi na timu yangu ya wataalam katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, ili mkataba huu ikiwezekana uweze kukamilika kabla ya wakati.
Mchikichini. Kwa hiyo kwetu sisi viongozi wa
Katika jengo hili zitakuwepo huduma zote muhimu, na naomba kwa ridhaa yako niweze kumkaribisha mganga mkuu wa wilaya ili aweze kutufahamisha maeneo yote muhimu ya huduma yatakayokuwepo katika jengo hili.
Na jengo hili litabeba huduma nyingi, na niseme tu ni kituo ambacho kitakuwa cha kwanza na ni kituo cha mfano. Hakiko kwenye kituo cha afya wala hakiko kwenye hospitali, kiko katikati. Manake huduma zilizobebwa zitakuwa nyingi kabisa. Ukiangalia tumeweka huduma ambazo zitakuwa chini ni huduma ambazo za wagonjwa wa nje, manake huduma za OPD.
na mbunge wetu wa jimbo la Ilala Mheshimiwa Zungu,
Lakini pia katika huduma za OPD utakuta pale katikati chini kuna vyumba zaidi ya 6 za madaktari ambao watakuwa wanaona wagonjwa. Lakini floor itakayokuwa inafuata imebeba huduma za maabara na huduma za mionzi.
Kikwete, Mama Samia, baba Kikwete, Mama Samia.
Manake tutaweza kutoa huduma za mionzi, lakini tutakuwa na huduma za maabara za kisasa kabisa. Lakini ukija floor inayofuata itabeba huduma za mama na mtoto. Manake upasuaji hapo hapo, watoto njiti hapo hapo. Kwa hiyo tutakuwa na huduma full kuhusu mama na mtoto. Lakini floor itakayofuata itabeba huduma za wagonjwa wa ndani. Manake tutakuwa na huduma za kulaza wagonjwa ndani na tutaweza kuhudumia wagonjwa wetu wakiwa wodini, na itabeba zaidi ya vitanda 30. Lakini juu zaidi tumeweka huduma ambazo zitakuwa, tutahakikisha kwamba tuna huduma ambazo ni za kufua, huduma za managers watakao kuwa hapa, ofisi za madaktari watakao kuwa wanatoa huduma. Lakini kikubwa, kituo hiki kitapata madaktari bingwa. Manake tutakuwa na huduma zitakazokuwa zinatolewa hapa za madaktari bingwa. Tutahakikisha kwamba tunaungana na Ocean Road, tunaungana na Muhimbili. Kwa hiyo wale wote ambao wanaweza kupata huduma za outreach bila kufika kwenye maeneo ya hospitali kubwa, tutahakikisha wanapata huduma eneo hili.
kushukuru uwepo wa mradi, uzinduzi wa mradi kwetu
Kwanza niseme kabisa, Mheshimiwa Spika, hichi ni kituo cha kimkakati na ni kituo cha afya ambacho kiko katikati, na tutahakikisha pindi kitakapokamilika, na mkandarasi ametusaidia sisi, huduma ya kumfikia mteja ni kwa wakati.
Mchikichini. Kwa hiyo kwetu sisi viongozi wa
Kwa hiyo hata kama floor ya kwanza itakamilika na tutaruhusiwa kuanza, sisi tuko tayari kutoa huduma, hatutasubiri jengo likamilike. Tukamilishe, tupewe kipande kitakachokuwa kimekamilika, tuko tayari kuanza huduma.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na Naibu Spika, kwa niaba Ya baraza la madiwani wa jiji letu la Dar es Salaam, tuchukue fursa hii ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ametuheshimisha katika jiji letu hili la Dar es Salaam. Katika vituo vya afya vilivyokuwepo Dar es Salaam vya serikali, ndiyo kituo cha kwanza chenye ghorofa 4, kituo cha afya, lakini anaweka historia kwamba ndio kituo cha kwanza kuwa na lifti. Lifti oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama mwakilishi wa rais, tufikishie salamu hizi. Anaweka historia kubwa katika jiji letu na ametibu makovu ya historia katika Dar es Salaam hii. Dar es Salaam tulikuwa na changamoto kubwa mbili, kina Kasongo wanajua. La kwanza, madarasa yalikuwa ni machache, katuletea madarasa takriban 255, na hilo wazee wa Dar es Salaam pamoja na vijana tulikuwa tunalalamika sana. Kwa hiyo yeye ameweza kulitibu. Lakini la pili ni huduma za afya. Alieleza hapa Mheshimiwa Diwani, kata hii katika historia ilikuwa haina zahanati wala hema, na ni kata ambayo ndiyo chimbuko la mbunge wetu mpendwa, kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha wana Dar es Salaam, kakaangu Zungu alikuwa diwani hapa. Zungu oye!
Zoezi hili, lakini napenda kumshukuru kwa kipekee kabisa
Tulifanya ofisini, tumeleta site. Lengo kubwa kabisa, wananchi mshuhudie mradi wenu. Sisi tutaondoka hapa na mkandarasi leo mkurugenzi ameshatukabidhi site.
zoezi hili, lakini napenda kumshukuru kwa kipekee kabisa
Kwa jukumu la kumsimamia sasa sio la Ludigija wala la Zungu, ni nyinyi wenyewe wananchi msimamie mradi wenu, kwa sababu ni fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezileta kwa ajili ya kuikomboa kata yetu ya Mchikichini. Na nina matumaini kabisa kata za jirani za Ilala ambazo hazina kituo cha afya wala zahanati, kata ya Kariakoo hakuna kituo cha afya wala zahanati, kata ya Buguruni haina kituo cha afya wala zahanati. Ina maana hata mtu akipata homa inabidi aende kwenye hospitali ya private. Amana huwezi kwenda kwa sababu pale ni hospitali ya mkoa au ya kitaifa. Kwa hiyo natumaini kabisa mapato mengi sana mkurugenzi hapa utayapata kutokana na hichi kituo kikubwa cha afya. Na kwa maelezo ya mganga mkuu, nadhani tutatumia na bima za afya hapa mtaziruhusu. Kwa hiyo ni ukombozi mkubwa sana utapatikana kwa ndugu zetu au wakazi wa kata hii ya Mchikichini.
Mama Samia,
Lakini kwako mkandarasi, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi amezungumza na sisi kiutaratibu, akizungumza mwenyekiti ina maana ni maelekezo ameshayatoa. Na mimi vile vile jukumu langu kama msimamizi mkuu wa halmashauri hii natoa maelekezo, na hii tena sio ombi kwako. Mradi umefanyika Mchikichini, wapo wakazi wa Mchikichini, kuna zile kazi ambazo za kitaaluma zile tutakuachia wewe mwenyewe, lakini mzee hataka kuchimba msingi tena, atoke mtu Bonyokwa hadi hapa au atoke Kisemvule, sijui atoke Kongowe, hapana. Ina maana wakazi wa kata hii ya Mchikichini waweze kunufaika. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumeona baadhi ya miradi yetu mkandarasi anakabidhiwa site, lakini hata kile chakula anatoka nacho huko huko kwao. Wewe kwa vile bosi unaonekana una kitambi, chakula chako sisi hatuna haja nacho, mama akuletee. Lakini kwa wafanyakazi, mama lishe wa Mchikichini wawepo hapa hapa wapike. Mchikichini oye! Nikasema haya maelekezo lazima tuyatoe. Lakini lingine ambalo ndio kubwa zaidi, ukiangalia mkataba ambao tumeusaini leo, kuna advance payment ya takriban asilimia 25.
na mbunge wetu wa jimbo la Ilala Mheshimiwa Zungu.
Na kwa mujibu wa watu wetu waliofuatilia mchakato hadi unapatikana, kwanza nikupongeze, ulikuwa sub contractor katika ujenzi wa reli yetu hii ya kisasa, na vile vile umeweza kujenga majengo mengi maeneo ya Kigamboni. Maana yake ni mkandarasi ambaye uko vizuri.
Wakiongozwa na meya wetu wa jiji kwa hatua hii nzuri ambayo wameifikia ya kusaini huu mkataba muhimu wa ujenzi wa kituo cha afya ambacho kama alivyoeleza mganga mkuu wetu, si tu kwamba ni kituo cha afya, lakini kimevuka kidogo.
Hongereni sana kwa kazi hii ambayo umeifanya leo. Jambo la pili, tunaendelea kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kasi na ufanisi wa hali ya juu sana. Leo tukishuhudia mkataba huu wa ujenzi wa kituo cha afya, nafikiri kitakuwa ni kituo cha 8 cha afya kujengwa kwenye wilaya yetu ya Ilala katika kipindi kifupi sana. Tumesikia kiwango cha fedha alicholeta, lakini tuna vituo vingine vinaendelea na viko hatua mbalimbali. Kuna kituo kiko kinajengwa Segerea, Kinyerezi, Kiwalani, Zingiziwa, Majohe, Kipunguni, kule Mwanagati, kata ya Mzinga, na leo tuko hapa Mchikichini. Hii yote ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na Mama Samia amedhamiria kupunguza adha na shida kwa wananchi, hasa zile za upatikanaji wa huduma muhimu kama za matibabu. Kwa tunamshukuru sana sisi wilaya ya Ilala kwa upendeleo mkubwa ambao wameendelea kutupa. Mmesikia kiwango cha fedha ambacho kimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa kituo hiki cha afya cha ghorofa bilioni 1.5. Ni fedha nyingi,
Bilioni 5.
bilioni 5. Na tuna kituo kingine tena cha ghorofa kinajengwa kule kata ya Mzinga, lakini sio kikubwa kama hiki.
Ya, ni kweli.
Haya ni maendeleo makubwa. Niendelee kuwasihi wananchi wa wilaya ya Ilala na kata ya Mchikichini. Mchikichini oye! Tuendeleeni kumuunga mkono rais wetu na kumuombea sana. Anayo nia na mapenzi mazuri sana kwa wilaya yetu ya Ilala. Lakini jambo la tatu, mkandarasi umekabidhiwa leo, unakabidhiwa site. Najua utakuwa na muda wa mobilization, na kwa sababu kwa bahati nzuri umepata eneo ambalo tayari nina uzio, maana yake usalama wa vitu na vifaa vyako litakuwa katika hali ambayo ni ya juu na ni nzuri. Na tumesikia sifa zako. Wananchi hawa wote wanataka kuona utekelezaji kwa vitendo. Wananchi hawa wanahitaji huduma ya matibabu katika muda, ikiwezekana tungefurahi katika miezi hiyo 12 ambayo umepewa, ukimaliza hata kabla, sisi tutafurahi sana, ili wananchi hawa wapate huduma mapema kama Mheshimiwa Rais anavyokusudia. Sasa ni wajibu wako sasa kujipanga kuhakikisha unatekeleza ujenzi huu kwa kasi. Tusingependa tuanze kupata sababu zingine zingine ambazo zinaweza zikasababisha mradi huu uchelewe. Tunaamini kwamba wewe ni mkandarasi ambaye una uwezo na unaweza ukaifanya hii kazi kwa wakati. Sasa bahati mbaya ulionayo ni kwamba kituo hiki cha afya kinajengwa kwenye eneo ambalo ni jirani sana na ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini ni jirani sana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini ofisi za Chama cha Mapinduzi kata hii pia nazo ziko jirani sana. Kwa hiyo ufuatiliaji wake utakuwa ni wa mani to mani.
Ni mtu kwa mtu binafsi, na mimi mkurugenzi ni mhandisi, mimi ni mbunifu majengo. Kwa hiyo una bahati, unaenda kufanya kazi na watu ambao ni taaluma yetu kwenye eneo hilo. Kwa tukuombe sana, panga vizuri mipango yako ili kazi hii iweze kwenda na kukamilika kwa wakati.
Yamejengwa kwa kodi mnazolipa nyinyi wananchi. Hatukupewa hata senti moja kutoka nje ya nchi. Tujivunie wakati tunalipa kodi, tujivunie wakati tunaona maendeleo katika maeneo yetu nchini Tanzania. Wananchi oye! Pamoja na bilioni 5 na milioni 300 ambazo tutajenga jengo hili, zitakwemo makusanyo ya tozo yalokuwepo na ambayo yatakuja kuongezwa na kodi zingine kumaliza jengo hili. Ukipita hapo unaonyesha kidole, jengo tumejenga sisi hili. Tusiwe tunangoja misaada kutoka nje za nchi za nje. Najua kwenye mitandao leo wataanza zungu kwanza tena, lakini ukiishi mbinguni usiogope radi. Tunafanya haya kwa sababu yenu. Tunajenga nyumba hizi, hospitali hizi, miradi mikubwa ambayo rais anaijenga, pamoja na kukopa pesa, lakini yanalipwa na pesa za ndani ambazo wananchi mnachangia. Tumuunge mkono rais kudai risiti, maana huko mchezo hata sisi tu tutafanya hayo. Unakwenda dukani namba 70 na risiti, 50 bila risiti, na nipe 50. Tuache hayo mambo, tulipe kodi, tujenge taifa letu wenyewe. Mheshimiwa Mkurugenzi, majengo mawili haya yasivunjwe. Mganga wa wilaya, mainjinia manispaa wakae na mkandarasi namna gani majengo haya yataunganishwa kwenye mradi huu wa hospitali yetu. Jengo hili linaweza kuwa ni jengo la utawala, jengo hili likatumika wodi ya watoto pamoja na mambo ya maabara. Kwa hiyo tutapunguza gharama kwa kutumia majengo haya mawili. Na Mheshimiwa DC, wewe ni architect, utatusaidia katika kuchora chora haya maneno. Kwa hiyo na wakati ananivuta suruali anasema adhana ya alasiri hiyo inaingia. Mama Samia, nishaambia mkurugenzi afanye utaratibu wa kuandika barua kumwomba kuja kuweka jiwe la msingi. Aje hapa atuwekee jiwe la msingi. Ni mara ya kwanza kupata kituo kama hichi katika wilaya yetu. Hapa tuzungumzie jimbo, tunazungumzia mradi wa wilaya, wilaya yetu ya Ilala. Na meya amesema Jumatano tunatia saini mkataba wa ukumbi shule Benjamin, lakini kuna maagizo ya rais kuhusu uwanja wa michezo wa mpira Benjamin Secondary School, High School. Mkurugenzi anaambia mchakato unaendelea, washapata mkandarasi, wanaendelea kupata naye kuhusu nyasi za katikati, sio za chini wala sio za juu. Chumba cha wachezaji uwanja Benjamin Mkapa shuleni uko tayari, chumba cha marafari uko tayari, na marafari tumeweka peke yao ili wasiweze kukaa kuzungumza na watu wengine ili kuwarubuni kuharibu mchezo. Naamini marafari wetu nchini mwetu wana maadili na wanafanya kazi kwa mujibu wa kanuni za michezo ya mipira. Lakini tulipata changamoto, Mheshimiwa DC, Meya, mkurugenzi, wakati tunatafuta ile eneo tulipata pesa zilikuwepo, eneo hakuna, lakini diwani na viongozi wa kata na matawi wakajitahidi wakapata ile eneo. Tukapata tabu kupewa ile eneo sababu watu walitaka starehe ziwepo, tukapambana ndio tukalipata ile eneo. Napongeza sana viongozi wa kata, viongozi wa matawi, viongozi wa mashina Kata Mchikichini kusimama pamoja. Mmeonesha uzalendo, mmeonesha utu wenu kutafuta maendeleo katika maeneo yenu. Lakini vile vile nimshukuru na ndugu yangu Katema. Katema aliwahi kutuma katika mtandao, mmetudanganya. Alafu pembeni akatoa, wewe ni Simba mwenzangu, sipigi dongo sana, lakini tunaomba kituo kijengwe. Kwa kweli iliniuma kuona uchungu wa watu kuona kituo hakijengwi. Alituongeza spidi, ni kweli. Kabidi tupambane na Mheshimiwa Rais hatimaye akasema basi tutaanza na 500 alafu naleta zingine. Sasa jumla tumeshapata bilioni 1 milioni 300 katika bilioni 500. Hizo ndio tunaanza nazo. Sasa mkandarasi usilete mikwara tena. Upo? Sote umekesha umesema si umepata kuna harusi au umefiwa ukaondoka. Tunataka kazi ianze. Mama Samia anataka kuweka jiwe la msingi wiki ijayo. Na jiwe la msingi aliweki ilikuonekana kuna kazi zimeshaanza kufanywa. Na hizi paving hizi sio lazima mzivunje, zinatoka hizi. Zinatoka, zinahifadhiwa, zinaweza zikarudishwa baadaye katika mradi ili kuokoa pesa zingine za wananchi na pesa za serikali. Baada ya maneno haya machache, niwashukuru wote. Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri, ampe nguvu rais wetu, ampe imani rais wetu, ampe afya rais wetu, aweze kutuongoza vizuri mpaka 2030. Kidumu Chama cha Mapinduzi!